Wanasema kukaa kimya pia ni jibu, tena ni jibu tosha, lakini pia kujibu kwa vitendo inaruhusiwa. Bana bana, Kajala anaendelea kufanya makubwa kwa ajili ya binti yake. Si unaelewa, wanasemaga mama siku zote anakuwaga upande wa watoto wake. So Kajala ameamua kuwa upande wa mtoto wake, na mara baada ya kutuonyesha ile siku ya jana kwamba amemzawadia binti yake crown mpya kabisa, leo ametuonyesha akiwa anamkabidhi ametuonyesha plate number E ambayo itakaa kwenye gari ya binti yake Paula. Kajala bana, ile Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Hiyo nitakuja kukupa story yake baadaye kidogo, ila hapa wacha tumzungumzie Paula na mama yake, au mama yake Paula na Paula mwenyewe, si ndio? Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course, twende tukamzungumzie Kajala kidogo. Nikisema kidogo tunaelewana eh? Twende tukamzungumzie kidogo. Bana, siku ya jana kama unakumbuka, kulikuwa na tukio zuri tu la mama kumpatia bintie zawadi, kumpatia bintie kama kumtunuku zawadi fulani hivi. Na Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti hiyo video ambayo mama yake anakwenda kumsurprise hiyo zawadi ambayo ni crown, gari aina ya crown. Sasa kupitia posti yake aliandika, I knew mwaka elfu mbili na, I mean, nilijua mwaka 2023 utakuwa mzuri sana, lakini sikujua kama utakuwa mzuri kiasi hiki. Kuna kina mama, halafu kuna mama yangu mimi jamani. Akacheka pale mwenyewe, anasema siwezi hata kuimagine maisha bila yako. Hawezi kuimagine maisha bila mama yake. Anasema asante sana, asante sana, asante sana. Akamtagi mama yake Kajala Frida, akaweka makopa mengi sana, alafu akaandika I call her bossy mama. Yes, akaweka emoji love, kibunda, alafu na kibunda tena. Yani I call her boss mama. Hiyo ina maana kubwa sana. Paula na Kajala bana, bondi yao inaonekana ni unbreakable, yani huwezi kuivunja, yani sio kirahisi yani, na hii sio kwao tu, ila kwa wazazi wote duniani, bondi yao na watoto wao kuivunja inakuwaga sio rahisi. Hata kama ukiweza, ina muda, haichukui muda sana, hawa watu watarudi pamoja. So hii inazidi kunithibitishia maneno ya Waswahili kwamba mama bana, uchungu wa mama ndo uchungu wa mwana anayeujua ni mama. So Paula hata kama akifanya nini, mbilinge mbilinge nyingi, lakini Kajala atakuwa pale kwa ajili ya kumsupport mama yake. Lakini pia siku zote tumekuwa tukimwona Kajala akitaka mtoto wake awe na furaha siku zote, na hii ni nzuri sana. Hii inampa jeuri Paula kwamba mimi napata vitu vyote kwa mama yangu. Yaani sasa hivi unataka uniambie unaenda kwa Paula unamwambia nataka nikuonge gari? Ah, usifanye hivyo bana, kwa sababu kama range tunayo, alafu pia gari mama katununulia, wewe utaongea nini bana? Mimi huwa napenda sana jinsi ninavyoona Kajala anamjali binti yake. Unajua siku zote mabinti wanakuwa kwenye position mbaya sana ya kutaka kurubunika na nini kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, lakini ukiona kama mama amekuja mbele, kifua mbele kumtetea binti, anampa vitu kama hivi, yo, this is big love. Alafu pia anakea na najua wamama wote wanatamani kufanya hivi, lakini ni uwezo tu. Ila si tunashukuru kuona bondi iko sawa. Ups and down ni kawaida kwa binadamu yoyote, ila bondi ya Paula na Kajala it's unbreakable. Lakini pia nimeona hii ambayo alipost kwenye Insta story yake Kajala, ilikuwa ni Insta story, amepost hiyo plate number pamoja na blue card, inaonyesha ina jina la Paula kabisa, Paula Paul Peter, Dar es Salaam, you understand? So hii ni gari ya binti, lakini pia Paula yeye huyu Kajala amepost kupitia Insta story yake, alafu akaandika akamtagi Paula pale, alafu akaandika haya dada, tukutane njiani, akacheka. Paula akairepost naye akacheka. Lakini ndo hivyo, jana tuliona anampatia zawadi ya gari, na wakati anaingia na ile gari, ndugu yangu huyu, ndugu yangu nani, Kajala yaliingia akiwa na binti yake sasa kwenye gari yake ambayo ndo ile si ndio yenye plate number ya jina lake, ndiyo imeandikwa Kajala. Oh, umesahau, iliimbiwa kabisa hii Kajala 1 and 2 tena zote Ni Renji, ndio Renji, aliingia na Renji hapa, akaenda akamshusha binti, akampatia zawadi ya crown. Sasa huyu ni mama ambaye asubuhi tu tulikwambia kuhusiana na stori yake kwamba yuko tayari tena kuitwa mama, kwa maana ya yuko tayari kupata mtoto kwa mara nyingine. Yes, na akawa amemuharat kabisa, I mean, amempa onyo kabisa PAULAH kwamba akae tayari, maana mama anaona kabisa anataka kuwa mama tena. Lakini pia in case you don't know, Kajala ana mtoto mmoja tu ambaye alizaa na producer P Frank Majani. Lakini pia Kajala huyu huyu tunayemzungumzia ni Kajala ambaye ni ex wa Harmonize. Harmonize huyu huyu ambaye tunamzungumzia kwamba yeye alijimaliza sana kwa Kajala, akatoa magari na nini, lakini pia sasa hivi kuna kuwa na story behind kwamba Harmonize hivi, Harmonize na fedha sijui nini, lakini zile kelele zote naona kama Mama PAULAH ameziignore. Yeye anataka kufanya mambo yake, na moja kati ya mambo ambayo anataka kuyafanya, as I told you, mambo anayotaka kuyafanya ndo kama hayo. Anataka kuwa mama kwa mara nyingine tena kwa mwaka 2023. Anasema amechoka kutumia P2, dawa za kuzuia mimba hizi. Kwa hivyo hivi sasa ni ujauzito kasoro, kwa maana ya wazo silipo. Kwa hiyo sasa hivi Kajala ni mjamzito kasoro, mjamzito kasoro kwa sababu ana mpango wa kujifungua, wa kutuletea mtoto mwingine tena, na hii ameiandika bana kupitia Insta story yake, na sasa hivi tunaona jinsi anavyomkea mtoto wake na nini, PAULAH anavyofurahi na nini. Hatuna shaka na mama wa PAULAH atakuwa mama mzuri kwa mtoto wake mwingine ajaye, lakini pia watu wanaendelea kujiuliza ni nani huyo ambaye atapata nafasi au atapata, sijui nisemaje, atapata bahati ya kumpatia mtoto mwingine tena. Dada Frida, dada Kajala, ni nani huyo? Je, ana mpenzi ambaye sasa hivi ndo anampa hizi jeuri zote mpaka anatuambia anataka kupata mtoto hivi karibuni, au imekuwaje? Watu wanajiuliza. Sema hapa naanza kuelewa Waswahili waliposema ufanye mambo yako kimya kimya alafu ufanikiwe kwa sauti. Hii inaanza ku make sense kwangu kupitia Kajala. Kipya kelele zote zinazoendelea, sijui Kajala hivi, Kajala vile. Kajala na maisha yake mengine kabisa. Ndo kwanza yuko busy na bintiye. Ndo kwanza anamzawadia crown, ndo kwanza anamuahidi kumletea mdogo wake, ndo kwanza ajali wala nini. Sijui unanielewa. So huyo ni Kajala ambaye siku zote amekuwa, kuna muda huwa anashindwaga kuyachukua maneno, ana react like ukimwambia hiki utaona naye ameandika dongo fulani hivi, lakini this time around sijajua ni kwa sababu gani, ila ndo hivyo amekuwa busy tu na mambo yake, wala hataki kushughulika na hayo mambo mnayoyazungumzia. Lakini pia kingine, as we said early, kwamba rumor has it kwamba Kajala alimcheat Rajab, I mean Harmonize, ndio maana wakaachana. Sasa je, huyu aliyemchiti naye ndo huyu ambaye yuko kwenye mpango wa kupata naye mtoto, au kuna namna nyingine, au alikuwa anaongea tu, au aliondoka na mimba ya Konde Boy? Visielewi bana, ila rumor has it kwamba bidada alimcheat Makonde, ndo maana wakaachana. Lakini mimi sijui, hazijatoka taarifa official, na jaribu kukupa kile ambacho kinazungumziwa zungumziwa sana, though hakina uhakika kwa sababu hakijatoka kwenye kinywa cha wawili hao au watu wao wa karibu, kwa maana ya Harmonize pamoja na Kajala. Anyways, hicho sio kilichonileta. Kilichonileta ni kukwambia kuwa Kajala bana ameshamkabidhi binti yake plate number, lakini na kada ambayo ina jina la PAULAH, kwa maana ya gari ni ya bintiye. So mama yuko kwenye range, binti yuko kwenye crown, maisha ya town yanakuwa kama yana flow inavyotakiwa. Yani ile sijui unanielewa. So yeah, this is E Trending ya Rick Media. Till next time, bye. Sema ni dropie comment yako hapo. How do you feel wewe kama fan wa Kajala? How do you feel kumwona anamtake care binti yake na nini? Drop comment yako and bye bye.